Habari Leo Linasema Biteko aibua madudu zaidi madini.
Leo.
Waziri huyu wa madini kijana Doto Biteko.
Doto huyo.
Sasa yeye amebaini madudu yanayofanya na maofisa wake, yale wa maofisa wake pale Dodoma wanafanya madudu kiasi.
Madudu.
Unajua katibu mkuu wa wizara hii alimsimamisha hapo hapo afisa wa madini Asheri Daniel ili apishe uchunguzi. Sasa kuna madudu yanafanyika hapa, na moja ya madudu ambayo yanafanyika, hebu angalia watu walivyokuwa hawana uoga.
Ehe. Taratibu Chumvi, taratibu, taratibu.
Mimi bwana, alipofika swala la madini, na ndio maana nilimsihi Waziri Biteko katika eneo hili awe mkali kweli kweli.
Punguza jazba. Punguza jazba. Ndiyo. Ndiyo. Sawa, punguza jazba kidogo. Ehe, alifanyaje?
Tunaruhusu uuzaji wa madini hayo kwa watu wasio na vibali, jambo ambalo linasababisha upotevu wa mapato ya serikali.
Ah, ah.
Alafu jingine ni kutojaza uzito wa ile dhahabu ile unaopatikana baada ya uchenjuaji.
Eh.
Wewe unajua mambo ya uchenjuaji.
Najua Chumvi, najua, najua, najua.
Bwana Biteko bwana kaanza hii kazi vizuri bwana.
Kabisa.
Yaani Biteko sasa anatupa raha.
Sisi ambao wenye migodi yetu
Sisi wenye migodi yetu na sisi ambao ni tunataka hii rasilimali yetu itunufaishe
kama Watanzania.
Hii ni rasilimali yetu bwana.
Ni kweli kabisa Chumvi. Sasa tuna rasilimali kubwa, halafu hatunufaiki.
Hatunufaiki. Maana yake ni nini?
Kuna wajanja janja, wahuni wachache.
Ndio
Mimi nataka wahuni wachache.
wanakuja wanaichukua wananufaika wao. Biteko bwana, amenifurahisha kweli bwana. Oh, kijana huyo.
Au hauna kawimbo Chumvi ka kumwimbia Biteko?
Biteko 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 Biteko.
Mpigieni hata kigelegele basi.
Kaza kaza mzee. Hii rasilimali yetu.
Bwana Biteko.
Taki mzaha mzaha sisi.